Ona.
Hebu niache. Ah.
Ona.
Ona Samantha.
Hebu niache.
Ona, tunaweza ongea hii maneno.
Sasa tunaongea nini?
Naweza kuexplain. I can explain everything.
Tunaongea nini? Sasa unaweza explain nini hapo? Hapo kuna nini ya kuexplain?
Naweza explain.
Na tena inaonekana.
Hakuna kitu. Si tumeshakuwa na wewe marafiki for how long?
Tena inaonekana. Sasa ule mjinga.
Eh?
Hii kitu ndogo
Tushakuwa marafiki for how long?
Kitu ndogo nini?
nitakosana mimi yake.
Kitu ndogo nini?
Hii kitu ndogo nitakosana mimi yake.
Hebu niache. Kitu ndogo nini?
Hii kitu ndogo
Kwako ni ndogo, sawa? Kitu ndogo nini?
Sawa basi. Haunijui.
Ni sawa, sikujui, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa bro.
Na hujui kitu mimi naweza fanya. Umesikia? Haunijui kitu mimi naweza, hujui kitu mimi naweza fanya.
Tulia, tulia bro, tulia bro.
Umesikia? Eh?
Haina haja ya vita, haina haja ya vita, haina haja ya vita bro.
Hapana. Hapana.
Haina haja ya vita. Sasa mbona unipige?
We.
Sasa machungu yote unaniletea mimi bro.
Cheki. Na usiniambie hivyo walai.
Eh?
Usinishow hivyo.
Ah, sawa, pole basi, pole, pole, pole basi, pole basi, pole basi.
Usinishow hivyo. So what next?
Sawa, twende tukaangalie basi demu wako basi.
Eh?
Twende tukaangalie demu wako basi.
Make sure amerudi. Asiporudi wewe. Asiporudi wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Utajua mimi ni nani, umesikia?
Okay guys, welcome again. Ni Raphael hapa, tuko ndani ya Thee Raf Show. Tumekuja hapa kwa kina Becky. Becky alikuwa amenipigia simu jana by the way. Na jana nilikuwa busy, singeweza kumake kufika kwake. So leo ndo nimejaribu jaribu akanidirect direct. Though nimepotea but nimefika, finally nimefika place yako. Na ningependa kusikia chenye anasema, maanake amekuwa akinipigia akiniambia, "Hey Raf, nataka kuambia kitu, nataka unisaidie, sijui." But so some of you guys mmekuwa mkiuliza hii follow up ya kina Chii na Samantha imekuaje? Sasa nao tumekuja tuianze tena tujue Becky anasemaje. Ya kuna burning issue yenye angependa aseme na niambie. So tungependa tu tusikie kutoka kwake. So guys, if you are there and you have not subscribed, manze tupeleke 5000, tuko almost hapo. Na tutashukuru manze before the end of this week tukifika 5000 tuletea vitu zingine moto moto. So mambo Becky, uko fresh?
Poa sana. Yeah.
Unaendelea aje since? Unajua nimekawia sana tangu ile siku nikawa sanitize kwa grau fulani huko. Unaendelea aje?
Niko sawa lakini si niko poa lakini si vile.
Si vile.
Yeah.
Mbona si vile?
Kuna kitu imekuwa ikinisumbua kwa roho. So nilikuwa nataka tukaa tunaweza kaa unaweza nisaidia nikutane na Chii juu.
Oh, unataka Chii?
Yeah, juu kuna kitu nataka kumwambia and it's very important. Yeah.
Si sasa Chii uliniambia, ndio uliniambia hiyo story eh? Umeniambia hiyo story mambo na Chii, unataka kuona na Chii na already we called him na ulisikia wewe mwenyewe akisema tungoje kidogo anakuja. So lakini hapo place huko ndo wapi? Huku ndo wapi juu sidhani kama huku ndo wapi?
Actually sahii na stay kwa arifu yangu fulani.
Au kwani hapo awali ulikuwa na, so nilisikia vile niliwasanitize ulikuwa umesema sijui wewe ulikuwa jirani ya kina, okay, kina Samantha na Chii. Imekuwaje tena uko huku ama juu huku ama kwa kina Chii ni hapa karibu?
Hapana, nilitoka huko juu for the time being sikuwa nataka tupatane na Samantha juu huwezi jua what next, nini inaweza tokea. So nilikuja kujiaccommodate kwa rafiki yangu fulani. Yes.
So umekuja kwa rafiki yako juu ya Samantha, hutaki Samantha ajue place huko. Na saizi sisi Chii akikuja, juu amesema kwa njiani anakuja. Akija si atajua place unaishi sasa, Samantha obviously atakuja kujua.
But sidhani kaa anaweza mleta huku. Yeah. Juu hii nataka tu ikuwe ni secret kati yangu mi na yeye.
Okay, hata ndo huyo amefika. Ndo huyo msela amefika bwana. Eh?
Niaje Raf?
Hapo hapo manze, uko fresh eh?
Umeniitia nini? Uko poa. Mambo?
Ah, eh.
Nilikuwa kwanza kwa wapi? Ako?
Kwani nilikwambia wewe, nimekwambia unakuitia demu wako. Si demu wako manze, ni Becky.
Ona bro, mimi nimekuja haraka ukafanya nikacha kazi zangu nilikuwa nafanya. Nikakuja mbio mbio kuona kama Samantha umempata umemleta. So wife yangu ako wapi? Siku umeniitia huyu, tafadhali. Siku umeniitia huyu ati nikuje niongee naye ama kuja nini nini.
Kwani huyu si huyu ni Becky manze.
Yeah, ni Becky so.
Ako na issue anataka kukuambia ndio maana nimekuita.
Issue gani? Issue gani? Mimi kitu nilikuwa nimekujia hapa, nimekuja hapa nione wife yangu kama umemleta hapa nirudi na yeye. Final.
So wife wako yuko hapa.
Si unajua hapa hivi hata Becky amekuja hapa sijui kujiaccommodate hapa kwa rafiki yake kiasi, but kuna kitu alikuwa anataka kukuambia, ndio usikize at least akwambie.
Okay.
Then
Hizo vitu zake ajiekee. We, hizo vitu umeitia kwanza enda amekuita.
yeye ndiye ameniita hapa.
So kwa nini angeniita mimi ni akuja niambie hizo maisha zake, lazima akuite tu kwanza.
Becky mwambie.
Eh?
Okay.
Hapana, hizo maoke zako sitaki kusikia tafadhali. Tafadhali, nilikwambia achana maisha yangu. Kila mtu afuate maisha yake. Umesikia?
Bro, ungesikiza tu chenye anasema kwanza.
Na wewe tutafanya aje? Hapana, mimi sijakuja hapa kunini?
Sasa wewe
Nimekuja hapa kwa kuchukua wife yangu nirudi na yeye. Kwanza huku ni wapi kwanza?
Ona babe.
Umendirect place yenye najua hata naweza hata nyongwa. Kwanza huku ni wapi?
Mimi sijui,
Na unaita nani babe kwanza? Huku ni wapi?
mimi sijui hata mimi pia nimepotea vile nimekuja huku.
So kuna nini?
Kuna issue fulani nilikuwa si unisikize, kuna issue fulani nilikuwa nataka kukuambia and it's so important.
Issue gani? Hapana. Okay, hizo issue, oh, okay, hizo ma issue important. Mi important yangu ni bora nipate wife yangu niende na yeye. Hizo ma issue zako we jieke.
Ni vizuri ukinisikiza.
Kusikiza ni baadaye. Kwanza sasa sina time ya kukaa hapa kwanza. Sasa ni saa ngapi? Sasa sina time ya kukaa hapa tafadhali. Hizo issue zako enda pale, enda hata watu wa kwenyu. Umesikia? Ende ule jamaa wako, sijui kama jamaa wako ule, endea muende. Alafu uende mwambie hizo maisha zako. Hizo maisha zako sitaki kusikia.
Okay, si unisikie tu just for a second.
First wewe nani kwangu? Okay.
Huh?
We nani kwangu? Eh?
Siwe ni mtu wangu, like
Mtu wako kutoka lini? Kutoka lini?
so hizo siku zote tumekuwa tukidate imekuwa ni kunitumia ama.
Nimeandikwa wapi? Kamusi gani? Tulikuwa tuna date na nani? Mimi maisha, mimi maneno yangu na wewe iliisha kitambo. Ile ilikuwa ni kupitia. Wewe ndio ulinikujia. Mimi nilikukataza, ukajifanya mjinga, mimi nikapitia story yangu na wewe ikaisha hivyo. Umesikia?
Sasa hiyo ndo chenye unaweza niambia saa hii. By the time tulikuwa pamoja ungeweza ongea shit hivyo venye unaongea.
Sasa wewe ndio uliniforce. Wewe ndio uliniforce.
Na basi kama nilikuforce, kwani wewe si wewe ujitambue kama mwanaume, mbona ungekataa, mbona ulikubali? Ukitaka kujua sasa
Okay, hizo story zote jieke tafadhali. Hizo story zote jieke. In short, kwani mimi ni mwanamke?
unajiona mwanaume sana, si ndio? Si wewe ni mwanamke juu sasa unasema nilikuja kukutongoza, mbona ungekataa kama wewe ni mwanaume na unajitambua?
Nakwambia
Mwanamke ndiye anakatiwa na akubali. Kumaanisha wewe ni mwanamke ama?
unanijua vizuri.
Okay, like sikukuita hapa to have arguments.
Ah ah.
Kuna burning issue yenye nataka nikwambie.
Sasa hizo maburning issue wacha iban. Umesikia? Hizo maburning issue manini wacha iban. Wacha mimi nibaki vile niko, wewe shughulikia maisha yako, achana na maisha yangu. Umesikia? Si umefurahi nini nani ameenda? Si umefurahi Samantha ameenda? Si umefurahi?
Acha nikwambie, kama ingekuwa unatambua Samantha, unasikia, kama ingekuwa unamtambua, aungemplay na rafiki yake, unaona?
Ah ah. Hapana, si umefurahi ameenda? Eh. Sawa, wasache ikae hivyo.
Sasa juu ulijifanya ni kumaanisha huku kama unipendi na huku unampenda, unaona?
Ah ah, sikutambui. Ya sikupendi. Okay.
Ndio maana kama ungekuwa una nini unafurahia mkiwa na yeye, unaona?
Oh. Nani hizo mastori mingi sitaki nafanya aje? Wewe chukua udemu enda na yeye mahali utaenda na yeye. Mimi story yangu na yeye iliisha. Mimi bora mimi si unaelewa tu nilikuwa nimekujia. Kwanza ako wapi?
Mwenzako mimi sijaongea naye for sasa.
Okay, hiyo si issue yenye ilikuwa inatuleta hapa.
Hapana, hizo issue zako nilikuwa
Hiyo si issue ilikuwa inatuleta hapa. Ni mimi nilikuwa nataka kuongelesha na
ishi hii si issue ilikuleta ilimliishi mimi imenileta, si issue yenye iliwaleta. Umesikia? Kila mtu na issue zake. Wewe shughulikia na issue zako, shughulikia na maisha yako, achana na maisha yangu tafadhali.
hiyo maisha yangu ina concern mimi na wewe.
Kutoka lini? Bible gani imesema?
It's concerning the two of us.
My friend, two of us kianza aje? We, nani nikusikize nini?
Na si unisikize basi usikie ni nini nataka kukuambia ndio ujue imeanza aje na imeendelea aje.
Hiyo enda ambie watu wa kwenyu. Tafadhali, ama ende kwa barabara ambie mtu yote huko. We, tena we, nani? Na alafu wewe tafadhali. Umesikia story yake kwanza? Sasa juu unajuanga mimi nikikasirika kwanza najuanga tu na kwanga tu.
Story ya Samantha. Okay, Samantha sijaongea naye for some tuseme 2 weeks hivi hatujabonga naye.
Hebu niambie kwanza, ulikataa kuniambia mahali naishi wapi?
Mimi hadi sijui place anaishi.
Ngoja Raf, mi sikukuita hapa muongelelee story na Samantha,
Mama atakunene. We, nani?
Sawa.
unaona?
We tafadhali.
Mimi nilitaka tuongelelee.
Place yenye wanaume wanaongea, mwanamke ananyamaza.
Sawa. Ona bro, achana na hiyo story.
Umesikia?
Issue yenye mkitia hapa ni huyu na huyu ako na kitu anataka kukuambia. Reason ya kutoka, unaona place yako saizi ako kwa rafiki yake.
Na kuna reason why anakuambia, ameniambia kwamba nikukole ukuje hapa usikize. Sasa wewe pia unakuja na hutaki kusikiza cha anasema.
Unajua kwanza ni nani nisikize maneno zake?
Si huyu.
Hapana, yeye nani nisikize maneno zake?
Bro, saizi
Maana hakuna venye tu mimi nitakuja hapa nisikize maneno zake na zinisaidi kwanza.
So babe, saa hii ni kama haunijui, si ndio?
Ah, saa hii sina maisha, mimi sina ishi na mimi sikujui.
Ah.
Eh. Mimi sina ishi na yeye yote.
But acha nikuambie, utakuja kunitafuta.
Hapana, kutafuta
For the time being utakuja kunitafuta.
nikutafutie nini?
Sawa?
Nikutafutie nini we? Fanya aje?
But ni vizuri ungenisikia, ni vizuri ungenisikia saa hii babe, juu
We hizo mabata hapana, we sawa, hizo vitu zote ambia Raf. Hizo vitu zote ambia Raf.
ni wewe nakuhitaji, si wewe si Raf nilikuwa na date na yeye.
We Raf, fanya aje? Hapana aje? Hapana aje?
Unasikia?
We tafadhali.
Ngoja kwanza nikwambie, si Raf nilikuwa na date na yeye, ni wewe nilikuwa na date na wewe.
We tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Unaona?
Kama ungekuwa na issue, ungenitafuta, ungenitafuta kamera ikuje nimulike hapo niambie issue mbele ya kamera.
Na ndio maana ni wewe ninatafuta. Ah. Na basi kama
Umesikia? Fanya aje juu umekuja mbele ya kamera ukuje uni nini na Raf, umesikia, ionekane kwa mneti, hizo stories sitaki. Umesikia? Na we tafadhali.
Bro.
Wewe bora uniambie tu ni nangu juu mimi sitaki maneno sahi.
Okay, sawa, tutashughulikia, usijali, tutashughulikia.
Sitaki maneno juu juu naweza kufanya mbaya. Umesikia?
Sawa, sawa.
We. Na wewe usinifuate, maisha yangu achane nayo.
Wewe ndio utakuja kunitafuta, si ungoje uone.
Na usiniambie hivyo.
Siku zitafika.
So, Samantha, mimi siku expect mimi huyu mzee, na ndio maana niliambia cameraman wangu manze, huyu jamaa tukimuita hapa hivi itakuja kwa mashida tu, shida tupu tu yani. So wewe umeona chenye huyu ndio mtu mwenye unafikiria ni anaweza kuwa mtu wako sasa. Wakati mlikuwa mnaibiana, unajua wakati ulikuwa unajua Samantha ni bibi yake, hapo kwa mnaibiana. Haya ndio maneno anakuambia?
Hapana, tulikuwa tunaongea vizuri. We had good time with him hapo mbeleni, so suddenly amekuja kuchange sasa sijui ni nini anafikiria, but mi nilikuwa naomba tu angenisikiza. Juu.
Na wewe nini unataka kumwambia yenye unataka kumwambia anakataa, unataka kumwambia anakataa, kwani shida iko wapi?
Okay, hiyo ni vizuri tu ningeisema tukiwa pamoja sisi, mimi na yeye, na pia ni vizuri ningeisema kama tuko sisi wote watatu mpaka Samantha.
Mpaka Samantha.
Juu ni vizuri kaa kila mtu amekaa akijua.
Kwani
Juu yeye ndio nimejaribu kumwambia akiwa peke yake, maybe it could be a secret between us, na ndio yeye amekataa. Sasa ni vizuri mpaka tu involve Samantha akae akijua iko hivi na hivi, unaona?
Kwani ni kitu ingine serious sana?
It's very serious as per me. Yeah.
My security manager, hebu umesikia chenye wewe anasema?
Anasemaje?
Si umeona vile huyu jamaa ametoka hapa vibaya.
Jamaa mazee, sijui tutafanyaje, anataka bibi yake, mi hata sijui penye yako.
Mimi mwenyewe mimi nimekawia kuongea na yeye.
Last time alikuwa sijui alisema anaishi wapi? Anaishi sijui kwa auntie yake, sijui kwa nani wake.
Kwa auntie yake, na mimi unajua mimi niliambiwa nisimwambie juu nikimwambia itakuwa shida na ule unajua ako ina very si
Sasa tufanye hivi. Okay, so tufanye hivi. Ningependa tuchukue Samantha, tuchukue Becky na tuchukue Chii, unaona? Tuwakalishe chini, tuwaongeleshe, unaona? Tuone kama Samantha atasamea Chii.
Ngoja Samantha, Becky pia alikuwa anasema hivyo, anataka Samantha, Chii na yeye wakae chini waongee kuhusu jambo fulani hapo, sijui ni jambo gani. Sasa yaani ni issue yenye inataka wao wawili.
Kwani ni shule aje kwambia?
Sasa mimi ndio namuuliza ni issue gani hiyo yenye angependa kuambia watu wote wawili.
Si vizuri nikiexpose sahi, ni kitu nataka ni hata kama na expose kama kila mtu amewitness nimefanya nini, nimewaambia, unaona? Sahi unajua hata nikiwaambia sahi, atakuja kuona maybe Samantha akuja aone, juu siwezi jua maybe anaingia online na ni vizuri nikisema tu tukiwa sisi wote, cause by now I can't tell.
Sasa wewe Sasa hizi huwezi sema juu unaogopa wanaweza ingia online na YouTube apate chenye umesema.
Yes, na siwezi taka juu itakuja, huwezi jua sasa maybe Samantha atakuja kunitafuta, na anaweza fanya kitu mbaya. Sasa ni vizuri kama anafanya afanye akionekana, na kama ni huyo Chii Kitu anaweza sema, aseme watu wakisikia uamuzi wake juu mi naona tu hivyo ndo inafaa. Siwezi waambia saa hii, yeye ndiye anaweza toa solution between the two of us.
Oh, huyo Chii.
Yeah.
But si unajua sisi ni wanaume, unaona? And wanaume always keep secret. Angekuwa mwanadada ndio ngumu ku keep secret. But sisi ukituambia, tutaona venye tuta work on it, unaona? Ukiambia Raf sio mbaya, haezi expose, unaona?
Mimi sita expose si unaona?
Hii kitu ni mimi, unaona? Ni mimi, Raf na wewe na cameraman. In fact cameraman sio mtu mbaya, unaona? So sisi we are here to help you. In fact hata mimi manze nahuzunika sana kusikia hiyo situation yenye mnapitia nani Chii, Samantha na wewe, unaona? By that it's very painful. And tunajitahidi sana mimi na Raf tuone venye tutawarudisha pamoja. So elezea tu shida yako, mueleze tu, ambia tu Raf shida yako.
Mimi ukiniambia shida yako, I will keep it a secret. Si unaona hata Samantha aliniambia nisiambiane place anaishi. I kept it secret, si ndio? Hakuna mwenye amejua. Hata huyo unaona vile anang'ang'ana hapa at least nimwambie place Samantha anaishi, but sijamwambia. So I do keep secrets.
Yeah, anaweza mwambia usikie anything bad may happen. So hatuwezi. So ambia tu Raf iko hivi.
Wewe unaweza niambia maybe I can help maybe chenye unatasema pengine kitu mimi mwenyewe tunaweza solve, kama hata maybe tunaweza solve tusiite huyo Chii, tusolve sisi wenyewe, si ndio? Maybe ni kitu kama hiyo, ama tuite mtu mwingine atusaidie kusolve than huyo Chii.
By that.
We umeona venye Chii yako, una expect hadi nikikuambia wewe utamkalisha tu peke yako hivyo na akubali. Kama yeye mwenyewe ndiye anakuharass about Samantha.
Chi siwezi kamuita. Labda unless niite mtu mwingine atusaidie, mtu mkubwa tu mwingine. Lakini yeye hakuna kitu anaweza tusaidia na yeye, unajua haja yake ni Samantha anataka. Hakuna kitu kingine anataka. Na obvious siwezi mwambia place Samantha ako sasa hivi. Eh? Sasa tuambie tu hiyo shida yako ni shida gani ile. Maybe tunaweza solve, eh? Maybe tu tunaweza saidiana hapa hivi maybe. Eh? Hivi tuko watu watatu na mtu wa kamera ni mtu wa nne. Tunaweza weka mind yetu pamoja, tufikirie vile tu come up na solution, si ndio?
Mkam, yeah. Tunaweza come up na solution moja inaweza kuhelp, unaona?
Maanake hapa unaona amekuja kuishi kwa rafiki yake. Ati ametoroka place alikuwa anaishi juu ya Samantha.
Unaona?
Samantha anaweza kuja ampate huko.
Unaona? Which is not good, unaona? So si nataka safety yako, safety ya Samantha ikuwe poa, unaona? Juu we don't know this guy.
Juu this guy is
Unajua this guy ni harassing sana, unaona? Unaona venye ana harass Raf. So si tungependa at least tufuatilie hii story, tuwakalishe chini, tusolve hii maneno, unaona?
Lakini mimi pande yangu nilikuwa naona ni better tu nimwambie yeye mwenyewe, but kama mtanisaidia tukuje tukutane sisi wote watatu tuongee. Ni vizuri nikuwa inform mapema in case of anything hapo mbeleni. Ni vizuri mlikuwa mshajua, nishawajulisha. Sa in case kitu yoyote hadi ikihappen mnaweza jua hii ilifanyika juu ya hii.
Yeah.
Yeah.
Sasa si tuambie basi hiyo shida yako basi, alafu twende tukajue vile tutaifanya. Vile ukituambia shida yako, pia hiyo mind yako ya kuita Samantha na yeye pia tuweke chini, pia we'll do it, but ni poa tukiifanya tukijua reason why tunawaita, unaona? Hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka. Vile tumepanga tuwaite Chii na Samantha, ni poa tukifanya hivyo kama sisi wenyewe tayari ushaniambia mimi Raf na niko na hii shida hivi, nataka uite Chii na Samantha juu ya hii shida, but usiwaambie kabla mimi ndo niseme hiyo siku. Unaona? So mimi nawaita nikijua chenye nataka kuambia.
Okay, so mimi issue inafanya nitake tukutane mimi Samantha na Chii ni mi sahii hapa venye unaniona hivi niko na ball.
Hey. Hey. Weh. Ball ni yake ama ni ya nani hiyo ball?
Ball ni ya Chii na sahii iko 1 month.
Ball ni ya Chii. 1 month.
Yeah.
We.
Hey, we.
Sasa hiyo umeharibu huyu kijana sasa. Sasa ni vita ingine. Sasa ni vita ingine bwana sasa.
Sasa nikuulize, mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria ni story ya ati kama tunaweza muongelesha kuja aishi na yeye.
Eh?
Wa ball.
Hii sasa ni vita ingine walai.
Na venye umesikia akimwambia sijui atoke, yani hataki kumuona kabisa.
Guy.
Sasa itakuwaje? We.
Huh?
Sa alafu unajua shida ingine ni ati my parents don't know what is happening, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Enye pia kuenda kuanza kuwaambia ati mom niko hivi na hivi na hivi, unaona itakuwa ngumu.
Mm. Mm.
Sa ndio maana ningependa tukutane kwanza sisi wote to discuss about it, tujue venye mnaweza nisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Juu hata mi nikitoka home ndio nitoke, niliwaambia tu like naenda kwa rafiki yangu kuna issue ako nao ni mgonjwa hivi, sa nataka niende nimkalishe huko.
Mm. Mm. Mm.
Of which by now hakuna mtu anajua anything ina happen.
Mm.
Yeah.
Yenye hata wao watu wa home hawajui kwamba uko hapa.
Hawajui, ndio wanajua niko hapa, lakini hawajui reason ya mimi kutoka nyumbani.
Mm. Hawajui chenye ume. Oh.
Sa ndio maana ningependa tuongelee hii maneno kwanza, sisi watatu tukae chini tuongee kwanza, alafu ndio nijue what next.
Mm. Mm. So wewe ungependelea tu ajue, Chi ajue na Samantha ajue.
Yeah, but ni vizuri hao wenyewe au wakitangulia kujua, ndio nijue solution, nijue what next, nijue nafaa kufanya nini after that.
Mm. Mm. Sasa si Samantha akijua Samantha, eh?
'Cause mimi by then nilikuwa napenda Chi sana, nilikuwa nampenda.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, na siwezi taka juu nilikuwa nampenda, unajua mtu ukimpenda,
Mm.
sisi kama madem tunatakanga tunawaconfirmia kuwa tunawapenda. Like, saa singeweza penda niue mtoto wangu juu pia nafurahia kukua mama.
Mm. Mm.
Na pia juu napenda babake, hata saa hii nampenda, si ati nilikuwa nampenda, bado nampenda.
Mm. Mm.
So naweza penda tu tulee huyo mtoto but tumlee as a family.
Mm. Mm.
Yani sitaki, kitu sitaki ni kuwe single mother, unaona?
Mm. Mm.
Yeah, ndio maana nataka tu discuss, tujue solution.
Mm. Sasa hii issue Samantha akijua, si sasa pia Samantha itakuwa tu mwisho wake na Chi kabisa. Eh? Juu Samantha saizi unajua Samantha ako kama ndio hiyo, okay, alipata kama wewe una cheat na Chi na ndio hiyo amekataa kabisa story na Chi. Sasa akisikia tena wewe uko na ball. Sasa hiyo mambo yake na Chi na Samantha mambo yao imeisha hivyo. Hmm? Hiyo huoni kama itakuwa imeharibu ndoa yao tu kabisa kabisa, hakuna forgiveness sasa. Hmm?
Sa, unajua,
Ama wewe, okay, wewe unataka uambie Chi ndo nini ifanyike about hiyo ball? Unataka okay Chi take responsibility ama akuchukue kama wife sasa?
okay, like mimi nataka anini, I take responsibility of his kid.
Mm. Mm.
Alafu kama ingekuwa na hiyo uwezekano, tukae tu pamoja, tulee mtoto pamoja.
Mm. Na Chi.
Yeah.
Mm.
Juu pia unajua kulea mtoto wa single mother pia haileti shangwe sana, but ndio kuna mahali nafikanga ulee hivyo, lakini mi singependa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Wewe unafanya kazi gani kwanza ndo tuseme hapo hiyo kulea mtoto kama single mother ni ngumu? Mm? Uko na kazi unafanya?
Okay, hapo awali nilikuwa na job, but kwa sahii nao siwezi enda job.
Mm. Sasa huwezi enda job.
Yeah.
Weh, hii issue ni ngumu bwana. Maybe hapo tayari nishaanza so unaona ndio maana nilikuwa nakwambia utuambie story yako ndo tujue tunaita Chi na Samantha juu ya nini. Sasa unaona hapo ushatuambia and hapo we kuwaita
Chi atakuwa responsible kwa hiyo ball.
kama eh?
But unajua mwanaume, we never know, saa ingine anaweza sikia ako na mtoi wake, a cool down.
Mm.
So acha tu tufanye hiyo, acha tu.
Sasa nikuulize, okay, wenyewe juu anafuata Samantha juu Samantha kuna mtoto wake pia, unaona? Sasa akisikia tena hii huko na ball, sasa manze this guy will be insane yani, atakuwa tu mwendawazimu tu kabisa. Eh? Okay, Becky, wacha vile umetuambia hivyo, so wacha tu nitatafuta Samantha kwa sababu Samantha by the way nimekawia kuongea na yeye.
Yeah.
Samantha nimekawia kuongea na yeye, sijaongea na yeye for some kama 2 weeks hivi sijaongea na yeye. So wacha leo ama kesho nitampigia simu nisikie kama atapata nafasi siku gani, alafu nikufikie.
Yeah.
Okay, like ni sawa basi, but mimi ningeomba tu tuikeep as a secret mpaka siku yenye tutakutana.
Mm. Mm.
Mi ndio nitangulie kuwaambia wasisikie kwa mtu.
Yeah.
Yeah, mi ndio nitangulie kuwaambia.
So to keep
Hiyo ndio kitu ningependa mnisaidie.
mm.
Ndio tuone venye tunaweza solve hizo issues. Yeah.
Sawa, sawa. We will keep this as a secret. And I think this video hatutaipost kwanza, eh? Hii video ndo sasa isije kaleta shida, tutaipost kwanza. Tutangoja kwanza tukishaita Chii na Samantha tuongelee hiyo issue, then tukishafanya hiyo mambo yao ndo sasa nizipost, si ndio?
Post. Cause unaweza post.
Niza post alafu waione.
Kwanza Chii, unajua Chii si alisema ni yeye ni pia by the way ni YouTuber.
Yeye pia ni YouTuber, unaona?
So unaweza post tu hivi aende tu achukue panga apeleke kwa grinder.
Yeye pia ipate. We, usiongee mambo na panga, utafanya hata nilenge hiyo story.
Huyo jamaa ni anakuharass mbaya sana.
Mimi hata mimi nilikuwa nasema, huyu jamaa, unajua kuna wase wengi wamekuwa wakiniuliza, hii story yao na ya Chii na Samantha imeendaje? Mimi nikamwambia, manze huyu jamaa mimi hadi naogopa nianze kulenga hiyo story juu naogopa hii harassment yake. But we're going to help you manze.
But tutang'ang'ana tu.
Sasa vile uko na nini, huwezi kaa hapo for that long, eh?
Yeah.
Huwezi kaa kwa rafiki yako for that long. Sasa itabidi tu tumekusaidia, si ndio? Acha tu nikishaongea na Samantha, I will call you then we plan.
Ni sawa.
So wewe unasema huendi kazi sasa hivi?
Yeah, sahi siwezi enda kazi juu ya hizo issues. Juu by the way hadi Samantha alikuwa anajua mahali nafanya job. Alikuwa sometimes anaweza kuja, tukae, tupige stories.
Akajua.
Ikifika time yangu ya kufunga job nirudi nyumbani. So I have that fear, bado anaweza kuwa maybe anapitanga hapa around kuangalia like Becky ako around ama na unajua hiyo ni kurisk na siwezi taka kurisk life yangu na mtoi wangu. I really love myself and my kid. Hata kama hajafika bado, lakini mi already nishampenda. Yeah.
Sawa.
Kama mama. Na hadi Chii mi still nampenda na nampenda tu sana. Yeah. Juu nafurahia tu bado hata kama hata nisikiza for now, but nafurahia tu yeye ni baba mtoto wangu.
Sawa basi. So manze, wacha tutamsaidia, wacha tutaangalia vile tutafanya.
So itabidi tu madam, so madam, mwerudi tu kwa nyumba, but thanks for your time. Manze umecooperate. At least umetushow issue moja mbili tatu, but usijali, we will work on it, sawa?
Yeah.
So enda tu kwa nyumba utulie and tutakucall.
But please mui keep it as a secret mpaka tukutane.
Yeah.
Mimi ndio maana nimesema sitapost hii video so that ikiwa secret sitapost hii video mpaka tuwaite tuongee.
Ni sawa.
After kuongea tukimalizia issue ndio sasa nitazipost, si ndio?
Ni sawa.
Okay, thank you so much for your time, eh?
Okay, asanteni nyi pia.
Okay. Asante. Okay, so guys, manze mmesikia Becky is pregnant tena na manze ni ngumu man, ni ngumu. So thank you so much for watching manze. Let's meet in the sitapost hii video kwanza and mpaka tuite Chii na Samantha, tuweke pamoja tuongee.
Mpaka tuite Chii, Samantha na Becky, tuwakalishe chini. Yeah.
Manake Becky ni pregnant na hiyo kitu, hiyo issue ni noma sana.
Hata mimi unajua nilimshuku, unajua saa ya mademu, unajua venye alikuja, venye nilimuona, unajua demu ako tu nini, ako zile mnyonge mnyonge hivi, nikajua hapa kuna kitu.
Mnyonge mnyonge hivi.
Lakini mimi sio daktari, sio siwezi judge. Oh. Amesema ako pregnant, ako pregnant.
Mimi issue
So guys, thank you for watching. Continue subscribing this video. And nataka tufikie 10K subscribers manze. Na tunaenda pole pole sijui, but
Tunaenda pole pole bana, watu wa subscribe.
guys, manze, unajua sahii unaweza pata mtu anakuwatch kwanza kukupima ni content gani unakuja nayo, unaona? Ana watch video ya kwanza anaweka, anakuja watch ya pili aone, ah, this guy is going somewhere. So maybe we don't know, tunaweza amka kesho tupate boop, 10K.
10K. Sama.
Yeah.
So guys, thank you so much. Let's meet in the next video. Big